Yaani kuna sehemu nilikaa nikasikia watu wanakaa wanajibizana. Kwa nini hawa Waislamu wanavyosali wanakaa wanawake peke yao, wanaume peke yao? Nikakaa nikaangalia, nikamwambia nyie, mkiona jambo linafanyika jua kuna hekima ndani yake. Waliwaza mbali. Unajua kuna baadhi wanaume miili yao imeumbwa kwa matamanio. Na ibada ya Kiislamu inajulikana. Kuna kurukuu, kuna kusujudu. Sasa hebu vuta picha, umekaa pembeni ya mtoto wa kike au mbele yako amekaa mtoto wa kike mwenye zigo. Alafu ibada ndio hapo anasujudu. Wewe tena utakatawaza kumuomba Mwenyezi Mungu kunani kukufutia madhambi. Si ndio utaongeza dhambi. Kwa hiyo ni pale anajaribu kuwapunguza spidi. Wanawake wakae kivyao, wanawake wanani wanaume wakae kivyao. Lengo pale ni kwenda kumcha Mungu. Mcheni Mungu, toka hapo shika 50 zao. Na alipofikiria zaidi akasema wanaume wakae mbele, wanawake wakae nyuma. Maana unajua kuna wengine pale wanakuwa na macho ya telescopic. Anaweza katafuta, yani yuko nyuma lakini atatafuta yule mwanamke yuko wapi? Yuko wapi yule mwenye takosana, yuko wapi yule tumuone. Ningempata yule shenzi alivyosujudu hivi sasa mamake. Yani ningekuwa namkamia hivyo. Kwa hiyo anajaribu kupunguza speed. Na yani they are very, very, very smart. Yani mimi kwa kweli naelewa sana kwenye hapo. Yani nimewaelewa sana. Na kingine hata kwenye masuala ya nani mnajua adhana, ni wanaume tu ndo wanaadhini. Mwanamke mimi sija kusikia.